Kwa kuwa mimi ni mtu ambaye najulikana, lakini pia kabla sijampata Abdulhalim ilitokea akapata hiyo nafasi ya kupata kuwa ambassador kwenye duka fulani. Kwa hiyo nilikuwa nishaanza kuona kama ni vitu vinawezekana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Lakini moja kati ya comment ambayo nakutana nayo sana kwenye mitandao ya kijamii kupitia peji yako, umeonekana una mapenzi sana na mtoto wa kike. Sijui kwa nini mara nyingi tunamuonaga unamposti mara kwa mara. Huyu wa kiume vipi? Au ndo labda yeye ana mapenzi na baba, sio tena mama?
Basi itakuwa watu hawajui tu, mimi mpenzi wangu sana ni mtoto wa kiume. Kwa sababu na yeye amekuwa kwanza ni mdogo, kwa hiyo mapenzi anayonionyesha yamekuwa tofauti na huyu wa kike. Wa kike kwa sababu sasa hivi tayari amekuwa anajitambua kwamba yeye ni mdada, kwa hiyo ana ile hali kwamba okay, mimi ni mdada, ninatakiwa kumwangalia mtoto, I mean mdogo wangu na mama yangu pia. Kwa hiyo huyu mdogo amekuwa akichukua time yangu kubwa na mapenzi yangu, sababu na yeye ananipenda sana mimi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kumposti mtoto haimaanishi kwamba ndo nampenda sana kuliko mtoto mwingine, hapana. Wote nawapenda sawa, kwa sababu wote kwanza wananipenda na mimi wote nawapenda.
Sawa. Rosie, unammentor vipi mtoto wa kike, binti yako? Wewe umepitia vitu vingi sana mpaka kufikia hapa. Wanasema umepishana na mishale mingi sana.
Yeah.
Vitu vingi ambavyo unavipitia huenda vingine hutaki binti yako aje apitie. Unammentor vipi na ni njia gani na misingi gani ambayo umemjengea ili asipite kule ulikopita wewe kwenye ubaya lakini?
Okay. Kwanza nimekuwa nikimpa elimu ya maelezo, yani ya kumuelezea. Mara nyingi nikipata nafasi mimi na yeye huwa tunaongea sana. Namueleza mistake ambazo nimeshawahi kuzifanya nyuma. Na namwambia kabisa kwamba nisingependa wala nisingetamani kuona yeye akizifanya. Lakini kubwa zaidi ni mtoto ambaye anasoma dini, ukiacha tu elimu ya darasani. Kwa hiyo naamini anavyoendelea kukua, anaendelea kukua na ile hofu ya Mungu ndani yake kwa sababu anasoma dini. Kwa hiyo na mimi namsisitizia zaidi kwenye kuishika dini, kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu na kumjenga kwenye hiyo misingi kwamba ili ufanikiwe lazima umtangulize Mungu wako mbele.
Okay.
Yeah.
Sawa, ukiwa kama star au before kuingia kwenye ndoa, kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya. Baada ya kuingia kwenye ndoa huwaga ni kawaida. Kuna vitu lazima uviache. Ni lazima iko automatic ile.
Ni kweli.
Iwe ni star usiwe ni star, kuna vitu unavipunguza. Kwako wewe ni kitu gani ambacho kilikupa shida sana kukipunguza wakati umeingia kwenye ndoa?
Kwa kweli sijui niseme vitu gani. Ni ile hali tu ya kwamba nikitaka kufanya kitu lazima nitoe taarifa. Mwanzo nilikuwa naona kama weird au muda mwingine nasahau nataka kutoka au nataka kufanya kitu najikuta nimeshakifanya kabla sijatoa taarifa. Alafu naona mwenzangu sio mtu mkorofi sana. Unakuja unamueleza, unaona okay anakubali, lakini anakuwa kama yuko disappointed. Kwa hiyo kile kitu kilinipelekea niliamua kukipunguza na kukiacha, lakini haikuwa rahisi.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa sasa hivi wanasema Tanzania single mother wanaongoza. Yaani ni wengi sana ma single mother.
Yeah.
Hasa hasa kwa upande wa mastaa pia usiseme kabisa kwa sababu wanaolewa wakishapata mtoto kila mtu na maisha yake. Hiki hapa kinahisi kinakuja kuathiri kizazi kijacho. Ukiwa kama star na kioo kwa jamii, unahisi ni nini ambacho cha kufanya na kipi ambacho wewe unahisi umewini mpaka sasa uko kwenye ndoa?
Unajua mipango mingine ni ya Mungu zaidi. Siwezi kusema kwamba mimi nimewin sana, na ndio maana hata nilivyotangulia kuongea nimesema Mungu ndo mpangaji wa vyote, yani ndo yeye anapanga vyote. Kwa hiyo kikubwa kwanza, kabla hujaamua kuchukua maamuzi ya kuzaa, nadhani ni vyema pia ukamsoma yule mtu. Haimaanishi kwamba mimi nimepatia, hapana, kwa sababu hata mimi nimefanya same same mistake, nilikutana na hiyo mistake. Kwa hiyo umsome kwanza mtu, ukae naye kwa muda mrefu, alafu uangalie umeridhika naye kwa tabia zake na kila kitu, ndio ufanye maamuzi ya kuzaa. Lakini pia kuna muda mwingine kama nilivyosema, ni mipango ya Mungu. Unaweza ukaamua kusema umsome mtu, ukamsoma, ukamsoma, kumbe kuna watu wengine hawasomeki.
Okay.
Na ukaamua kufanya maamuzi ya kupata ujauzito, mwisho wa siku ndo akaanza au ukaanza kuona tabia zake na ukajikuta tu umeangukia kwenye hilo jopo la kuwa single mother.
Okay.
Yeah.
Kuna kitu kinakukera kwenye masuala ya single mother?
Kiukweli nikisema kuna kitu kinanikera, naweza nikasema ndio.
Na naweza nikasema ndio kwa sababu mimi nimelelewa na single mother. Yaani nimelelewa na malezi ya mama peke yake. Na siku zote nimetamani watoto wangu wapate mapenzi ya mama na baba. Yaani nikikumbuka vitu ambavyo nimepitia nikiwa nalelewa na mama peke yake, huwa sidhani kwamba ni idea nzuri sana kuwa single mother, hapana. Yaani natamani mtoto akilelewa alelewe na baba na mama kwa namna yoyote. Ikitokea kama ni bahati mbaya, sio kitu kibaya sana, lakini natamani kumuona mtoto anapata mapenzi ya baba na mama.
Okay, Rosie amekuwa ni mtu ambaye pia hatumuoni sana kwenye some events za baadhi ya mastaa. Ni vile ambavyo pia Rosie familia inamkeep busy au baba ameona bana, huu muda bana sio muda wako wa kutoka. Sasa hivi bana inabidi uangalie sana familia, au Rosie hawamwaliki ndio maana hatokei kwenye hizi event za baadhi ya mastaa.
Kwanza kabisa na hivi karibuni
Mtangazaji mpya huyo.
hivi karibuni miaka miwili mitatu nimekuwa nimejikita zaidi kwenye biashara. Kwa hiyo biashara imechukua nafasi yangu kubwa sana. Lakini haimaanishi kwamba sipendi kutokea kwenye baadhi ya events za mastaa. Nyingine sialikwi, lakini nikialikwa huwa natokea. Ukiona sijaalikwa au sijatokea basi ujue sijaalikwa pia.
Kwa nini hawakualiki?
Sijajua kwa nini hawanialiki, labda sio rafiki yao.
Kwa hiyo marafiki huna kivile kwenye career yako, si ndio?
Hapana, hapana.
Washikaji zako ni kina nani sana sana?
Kiukweli mimi washikaji zangu ni mamangu na familia yangu kwa asilimia kubwa. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sorry kwenye ile kama itakupendeza, kama utaridhia pia kutujibu. Wewe ni unajifunza nini kupitia maisha ya dada yako? I think kama sijakosea, sijajua kama wewe na Kajala nani mkubwa. Labda unajifunza nini kupitia maisha yake, labda pengine mapicha picha ambayo pia inaendelea kupitia mitandao ya kijamii juu ya mtoto wake. By the way, naona mtoto wa kike, kuna namna ambavyo pia unajifunza na nini? Unajifunza nini?
Kiukweli mimi ninachoamini kuna kila mtu kuna mtu anayemwangalia. Mimi hakuna kitu ninachojifunza kutoka kwa Kajala. Kwa sababu sio mtu ambaye namwangalia kutaka kujifunza. Hapana.
Kweli?
Ndio.
Na alishawahi kuwa rafiki yako, labda pengine mshakuwa karibu
Hapana. Hapana, hapana.
na hamjawahi kucheza hata movie hata moja?
Hatujawahi kucheza movie hata moja. Kama nilivyosema, hajawahi kuwa rafiki yangu. Tumeshawahi kukutana sehemu ya mazoezi. Yes, lakini hajawahi kuwa rafiki yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna namna ambavyo pia unatamani labda ukutane naye umshauri na vitu kama hivyo?
Hapana jamani. Kama nilivyosema sio rafiki yangu. Mimi na marafiki zangu ambao nikiona kitu kimeenda tofauti lazima nitampigia.
Kama
Hata Shilole naweza nikampigia.
Shamsa,
Ehe. Shamsa sio sana, yani Shamsa simuelewage, simuelewi.
mnafiki mnafiki hivi. Mnafiki mnafiki fulani.
Simuelewi mambo yake. Lakini nikiona kitu kama cha Shilole lazima nitampigia. Na yeye pia akiona kitu cha kwangu kimeenda tofauti, atanipigia, ataniuliza, Rose, hichi kitu kimekuaje?
Okay.
Hii kitu ni kweli kinachoendelea au kuna tofauti? Kwa hiyo hata mimi huwa napiga simu kwake kumuuliza kwamba hey dada, vipi? Mbona naona hiki, hebu nipe maelezo yaliyonyooka. Yeah.
Kitu gani kinakukera kwa Shilole?
Kwa Shilole, kiukweli si namchukuliaga Shilole kama comedian. Kwa hiyo siwezi sema kwamba kuna kitu kinanikera kutoka kwake. Yaani ukiacha tu kwamba ni mwanamke mpambanaji, ni mwanamke ambaye anajitoa sana kutafuta maisha. Kwa hiyo, yani, lakini sehemu nyingine huwa namchukulia kama comedian. Kwa sababu nimebahatika kufanya naye kazi, tumesafiri karibia mikoa 10, nilikuwa nalala naye chumba kimoja, na wakati huo nilikuwa na mimba ya Abdul Halim. Alikuwa ananitreat kama mtoto.
Okay.
Kwa hiyo yani siwezi sema eti kuna vitu vinanikera, hapana.
Okay.
Yeah.
Labda matusi. Achelewe kutukana.
Ulichukuliaje baada ya kumsikia ofisi yake inahamishwa pale, na imani pia unamsupport labda kwenye biashara yake ya chakula na vitu kama hivyo. Ulichukuliaje ile siku ambayo pia umeona labda kwenye mitandao ya kijamii, labda pengine alikucheki kabla hujaona kwenye mitandao ya kijamii?
Hapana, niliona moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii. Kiukweli mimi kama mwanamke, mimi kama mtu ambaye napenda kupambana, niliumia. Niliumia kwa sababu Shilole sasa hivi ni brand. Hatumuongelei tu mtu, yani tunaongelea brand ambayo imekuwa brand kubwa sana, lakini ukiacha kwamba Shilole ni brand, amefanikiwa kutoa ajira kwa vijana wengi sana. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kiliniumiza kuona kwamba kama Shilole wa Shishi Food haitokuwepo, wale wafanyakazi wanaenda wapi?
Okay.
Alafu tayari ameshaijenga kwa muda mrefu. Kwa hiyo iliniumiza kwa sababu ya yeye mwenyewe na alivyoijenga Shishi Food kwa muda mrefu ya.
Hivi
Sawa, tulikuwa tunapiga story na meneja, tukawa tumemuuliza swali kuhusiana na spidi yako ya muziki kama ime slow down kidogo. Mashabiki tumeanza kujitokeza. Mimi ni shabiki yako mkubwa, nikasema hivi kumbe Rose nje ya mambo ya movie kumbe ni mchanaji moja mkali.
Mpo.
Kwa nini spidi imepungua? Tunataka hela za kwenye mitandao, kwenye ma YouTube, ma digital platform tofauti tofauti.
Wanaofanya vizuri tu hizo hela wapati.
wanalia kila siku.
Kiukweli mimi napenda mziki, na wakati nafanya mziki sikuwa nafanya mziki kibiashara kihivyo, na siku zote nimekuwa nasema, yani sifanyi mziki kwa ajili ya kuniingizia pesa, hapana. Nafanya mziki kwa sababu napenda, yani kitu ambacho napenda tokea nikiwa mdogo. Kwa hiyo hata spidi kupungua, kama nilivyosema, nimejicommit sana kwenye biashara ambayo naifanya kwa sasa, na kwa sababu nimejiwekea targets za baada ya muda fulani nataka kuona biashara yangu iko sehemu fulani, na ndio maana umeona spidi imepungua kwa namna moja au nyingine.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Hapo kwenye mziki labda kuna watu ambao walikuwa hawaamini kama unaweza ukafanya vizuri kwenye mziki, tulishaona nyuma wengine wanakuataki na vitu kama hivyo. Umehisi wameanza kukuamini sasa kwenye mziki?
Siwezi kusema kwamba wameanza kuniamini kwa sababu pia wengine siwajui, wengine sijapata bahati ya kukaa nao, wengine nao wajua.
Wengine wanawajua.
Unajua mimi watu ninaowajua ni wale watu ambao wako karibu yangu sana.
Okay.
Labda nikimwongelea mama yangu, mume wangu, dada zangu, au nawajua, yani hao wanapenda kabisa nifanye, yani kwa hiyo sina wasiwasi nao. Lakini wale ambao hawaniamini au hawanioni kwenye mziki sio watu ambao niko karibu nao. Kwa hiyo hata sifanyi pia kwa ajili yao.
Okay.
Wanasema sifanyi kwa ajili ya kipofu ambaye haoni.
Okay.
Yeah.
Ikitokea leo Harmorapa anaomba collabo kwako, uko tayari kufanya naye nyimbo?
Manager.
Ama swali linamhusu manager.
Ah, jamani.
We Harmorapa anataka collabo na Rose Ndauka, uko tayari?
Ai, inategemea. Jamani. Inategemea amekujaje kujaje da. Inategemea.
Okay. Katika A-list ya wasanii ambao pia wanafanya vizuri sasa hivi, labda let's say watu kama wakina Jux, wakina Marioo, wakina Ben Pol, hawa huwa wafikiri labda kufanya nao labda nyimbo,
Unafikiria hip hop wenzio?
au unafikiria wasanii sana sana wa hip hop?
Yeah, nafikiria wasanii wa hip hop zaidi, lakini pia wao pia wananifikiria, kwa hiyo sio kitu kibaya. Nimeshawahi kufikiria kuhusu Marioo, nishawahi kufikiria. Nadhani pia tumeshawahi kumpigia, alafu ndio ikatokea tukafanya move ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza. Yeah, kwa hiyo natamani kufanya music na watu wanaofanya vizuri kiukweli.
Ni nani ambao ulikuwa unamfuatilia sana na huenda akakuinspire kuingia kwenye hip hop na unawishi kufanya naye collab?
Darasa, yeah, Darasa nampenda sana Fid Q. Yeah, mi napenda hip hop.
Yes.
Kwa hiyo nikisema napenda hip hop watu wanaweza wakanielewa. Kwa hiyo hao ni watu ambao nimetamani kufanya nao kazi.
Okay. Sasa umezungumzia kuhusiana na uliwahi kumcheki Marioo. Taratibu zikoje, bado zipo au ndo imetoka hiyo?
Hapana, kiukweli sikuendelea, sikuchukua hatua nyingine yoyote kwa sababu tulivyofanya move ya kwenda Mwanza kidogo biashara ikawa imeniweka tight sana.
Okay.
Yeah, na
Sawa. Sasa hivi wewe una familia, uko busy, majukumu yako mengine binafsi hapa yanaendelea. Vipi kuhusiana na labda shows zikitokea mikoani, una maintain vipi?
Kwanza sijawahi kupata show.
Kwa mfano imetokea sasa.
Yeah, of course, no, wameshawahi kuni approach lakini hawakufikia kile kiwango cha ambacho mimi nilikuwa nakitaka.
Tunakuombea mazuri ndio maana tuna
Lakini ikitokea ni kitu rahisi. Mimi mume wangu ni mtu ambaye ananisupport sana. Nitajiandaa, nitaenda kufanya kazi na nitarudi kuendelea kulea familia kama kawaida.
Kwani wewe show unafanya bei gani?
Achana na mimi.
Labda milioni 5, milioni 10, milioni.
Kuanzia milioni 10.
Okay.
Kwenda juu?
Kwenda juu.
Wow.
Msanii Rose Ndauka kumpata milioni 10 kwa ujumla.
Rapper expensive.
Yes, kwa sababu pale zinaenda content nyingi pale, msanii wa movie lakini msanii wa Bongo Flava.
Expensive rapper yani. Aha. Yani ni expensive rapper.
Safi sana.
Okay.
Sifanyi mziki kwa ajili ya njaa kama nilivyokuambia. Kwa hiyo ufanye kazi na mimi inabidi uwe na hela.
Milioni 10. Tumejipata.
Ah, yeah.